Benki ya CRDB imekabidhi mshindi wa jumla wa kampeni ya Benki ni Simu Banking ambaye amepatikana mkoa wa Arusha gari aina ya Toyota Vanguard ambalo lina thamani ya zaidi ya milioni 40.
Kampeni hii ya simu banking inafanyika kitaifa mikoa yote ya Tanzania, lakini Mwenyezi Mungu ametubariki sisi wana Arusha, baraka hii imetuangukia. Mshindi wa juu kabisa wa zawadi ya gari aina ya Vanguard amepatikana Arusha. Ni furaha kubwa sana sisi wana Arusha.
Mwenzetu amefanya jitihada kwa kufanya miamala kwa kutumia sim banking na amejishindia gari. Ni wakati sasa wa Tanzania pamoja na wateja wenzetu kuhakikisha kwamba tunaitumia vyema benki ya CRDB na hususan huduma hii ya sim banking ili tushinde. Nipende kuambia kwamba gari hili hapo lilipo ni full tank, limejaa mafuta full tank. Kwa hiyo ndugu yangu, wakati unaendelea na shughuli zako, rest assured kale kamshale kako juu.
Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa gari hilo katika ofisi za benki hiyo zilizopo Usa River wilayani Arumeru, Dr. Bakari George ambaye pia ni mkuu wa chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru ameeleza siri ya ushindi wake.
Pamoja na wale ambao wamepata, tumeambiwa hapa zimetoka gari aina Crown 5 na zawadi zingine mbalimbali zikiwemo simu, laptop, zawadi za cash, lakini yeye akaamua ya kwamba ile zawadi kubwa kabisa niweze kuipata mimi. Naamini CRDB ni benki kiongozi Tanzania, labda pengine kutokana na huduma zao nzuri wala isingekuwa na haja ya kufanya kampeni kubwa hivi ili kutuvutia, lakini kwa sababu ni benki ambayo inasema inamsikiliza mteja, wakaja na kampeni hii kwa ajili ya kurudisha kwa jamii, lakini vile vile kwa ajili ya kurudisha kwa wateja wao. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana benki ya CRDB kwa kampeni hii. Najua mimi ndo mshindi mkubwa kuliko wote, kwa hiyo nishukuru sana kwa niaba ya washindi wenzangu wote ambao pengine hawatapata fursa ya kusimama leo baada ya kuwa mimi nishakabidhiwa zawadi hii kubwa kwenye kampeni hii. Kwa hiyo kwa niaba ya washindi wengine wote ambao wameshinda zile milioni 300 na kitu ambazo kiongozi na mgeni rasmi hapa ametueleza, lakini ambao wameshinda kompyuta, wameshinda na vitu vingine vyote, kwa niaba yao wote ni washukuru sana kwa kuendesha kampeni hii. Lakini vile vile kwa niaba ya wateja wenzangu wote wa CRDB popote pale walipo Tanzania, na nafahamu vile vile CRDB na matawi nje ya nchi ikiwemo Burundi, kwa niaba ya wateja wote wa CRDB Tanzania nzima vile vile niwashukuru sana kwa kutujali sisi wateja na kuendesha kampeni hii kubwa ambayo imehitimishwa leo kwa mimi kuwa mshindi wa gari ya aina ya Vanguard. Lakini kwa sisi wengine wote ziko bahati mbili kwenye maisha. Iko bahati mbaya na iko bahati nzuri. Zote hizi zinahitaji ufanye jitihada. Ili upate bahati mbaya lazima ufanye jitihada, lakini ili ufanye bahati nzuri lazima ufanye na wenyewe jitihada. Kwa hiyo ni kampeni ambayo ilikuwa inaendeshwa, lakini ilichokuwa inatutaka tu sisi wateja ni kufanya kitu kimoja tu rahisi, kufanya miamala kwa kutumia sim banking. Kwa hiyo ndio hicho ambacho benki ilituelekeza, na wakasema kwa mteja ambaye atakuwa anafanya miamala atakuwa anaingia kwenye draw na zile zawadi zikawa zinatoka. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwa kweli wala nilikuwa sihitaji kampeni hii kutumia sim banking. Nikupe tu taarifa, mimi ni mtumiaji mzuri wa sim banking. Kama ulivyosema hapa, unaweza kufanya asilimia 95. Sikumbuki, na meneja wangu yuko hapa, sikumbuki mara ya mwisho ameniona lini kwenye tawi lake, kwa sababu simu yangu ni tawi, naweza nikafanya kila kitu kwenye simu. Sasa ipo dhana ya sisi wateja, dhana ya makato, kwamba watu wanapofanya miamala kwa sim banking wana makato yake ni makubwa, lakini kimsingi ukitumia sim banking, mimi nakaa Tengeru, nikisafiri kutoka Tengeru mpaka kuja Usa River, kwanza kuna rasilimali muda, lakini nitatumia mafuta au nitatumia nauli ya daladala.
Lakini kwa muamala ambao nitafanya nikiwa nyumbani, kwanza nitafanya kwa uhakika, lakini mbili nitafanya nikiwa pale pale, na tatu nitapata na risiti yangu hapo hapo. Lakini ukiangalia makato, labda nitakatwa shilingi 336, ningesafiri ningetumia 1400. Kwa hiyo nadhani sisi tu wateja kubadilisha fikra na kubadilisha mindset.
Mahesabu rahisi sana.
Kwa dunia ambayo tuko nayo sasa hivi, simu yako ndo tawi la benki. Tutakuja tu, kuna huduma ambazo lazima tutazipata benki, kwa hiyo tulazimika kuja benki, lakini ziko huduma nyingi ambazo unaweza ukafanya kwa kutumia simu benki. Kwa hiyo kwa wale ambao wanashangaa, na niseme baada ya kuwa nimetangaza, nimepokea simu nyingi sana watu wakiniuliza kwamba nimefanyaje fanyaje. Sijafanya chochote zaidi ya kufanya miamala mingi kwa kutumia simu banking.
Safi sana.
Kwa hiyo kama kuna siri ya kushinda kwa sisi wateja ni kuendelea kutumia simu banking. Kwa wale ambao hawana simu janja, unaweza kama alivyosema manager, unaweza ukatumia zile namba, lakini ukiwa na simu janja inakuwa rahisi zaidi, sababu una download ile application unaweza ukafanya vitu vingi. Kwa hiyo ushindi wa gari umenishangaza kwa sababu ni zawadi kubwa. Mimi sijawahi kushiriki kwenye ubashiri wa aina yoyote. Sijawahi kubeti kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kuna watu wanabeti kwenye mpira, mimi sijawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo nilipopigiwa simu ya kwamba nimeshindwa, kwanza nilishangaa. Reaction yangu ilikuwa kwamba ninashindaje, lakini baadaye nilisema pale ziko bahati za aina mbili, bahati mbaya na bahati nzuri. Nikasema mimi nina bahati nzuri, lakini bahati nzuri yenyewe ilihitaji jitihada. Jitihada yenyewe ni kuendelea kufanya miamala. Lakini wako ambao walisema, marafiki zangu wachache walisema inawezekana nilikuwa nafanya miamala mikubwa. Hapana, sidhani kama kampeni hii ilikuwa ni kwa yule ambaye anafanya miamala mikubwa. Wako ambao wanafanya miamala mikubwa. Mimi ni kwamba tu malipo yangu yote kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa masaa 24 kwa asilimia zaidi ya 90 nafanya kwa kutumia simu.
Yes.
Kwa kila kitu ambacho ninanunua. Kama nataka kununua vocha nitanunua kwa simu benki. Nataka kulipia kodi nitalipia kwa simu benki. Nalipia hati za viwanja nitafanya kwa simu benki. Nataka kulipia ada za watoto nitatumia simu benki. Nimeenda bar nimeagiza ka whisky nataka kulipa simu benki. Nimeenda dukani nimeagiza kiatu nataka kulipa simu benki. Sasa nadhani kutokana kwamba naishi simu banking, hiyo pengine imenifanya pengine labda miamala yangu ikawa mingi na nimeshinda. Kwa hiyo hakuna siri. Siri ni kuendelea kutumia simu banking. Kwa hiyo kwa kumalizia, nitoe rai kwa Watanzania wote kuendelea kutumia huduma za CRDB. Nitoe rai kwa Watanzania wote kuendelea kushiriki kwenye kampeni mbalimbali ambazo CRDB inazianzisha kwa ajili ya kutujali sisi wateja wake, na kama ambavyo nimeeleza pale mwanzo, hakuna uchawi wala hakuna uganga. Ni kwamba unapoendelea kutumia huduma za CRDB mara nyingi, basi na wewe bahati hii inaweza ikakuangukia. Kwa kumalizia, ni rejee tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunichagua mimi kuwa mshindi wa mwisho wa gari hii, lakini vile vile niwashukuru tena benki ya CRDB, nikushukuru sana meneja wangu dada Gertrude, nikupongeze kwa kutoa mshindi wa kampeni hii kubwa, nikushukuru kwa kuniratibu tokea niliposhinda zawadi hii. Najua mlikuja ofisini, lakini bado ukaendelea kunisaidia utaratibu mwingine mpaka siku hii ya leo, na niahidi ya kwamba kwa zawadi hii mimi binafsi nitakuwa balozi wa benki ya CRDB kuanzia leo. Nitawaeleza watu uzuri wa benki hii ya CRDB, lakini kikubwa ni kile ambacho nimesema, kuwaomba Watanzania wote, kama kuna benki inayomsikiliza na kumjali mteja basi ni benki ya CRDB, na kielelezo hicho ni mimi ambaye nimeshinda gari hii wakati sikuwa na matarajio yoyote kwamba ipo siku nitaweza kushinda. Bahati zipo, lakini zinataka jitihada. Jitihada pekee ambayo ilikuwa inahitajika kwenye bahati hii ilikuwa ni kufanya miamala kwa kutumia Benki ya CRDB.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha wateja binafsi CRDB Stefan Adili amesema katika kampeni yao wameweza kutoa magari 6 na leo wamehitimisha safari yao ya kumpata mshindi wa jumla ambaye pia amepata gari.
Kampeni ambayo ni kubwa kwenye nchi yetu kwa mwaka 2023. Si tu kwenye benki yetu ya CRDB, lakini kwenye ukubwa wa nchi yetu. Na adhima nzima ya benki ni simu benki ni kuwawezesha Watanzania kufahamu vizuri huduma za kibenki ambazo si lazima uje benki ama uje kwenye ATM ama uende kwa wakala. Huduma hizo unaweza ukazipata kwa kutumia simu yako ya kiganjani, simu ambayo ni janja ama lakini zile simu nyingine ambazo sio janja, yani vitochi. Ukiwa na simu janja unaweza ukadownload application yetu ya benki ya sim banking ambayo inapatikana kwenye simu zote za iOS pamoja na Android. Lakini vile vile kwenye hizi simu ambazo si janja, yani za analog, unaweza ukaweka nyota 150 nyota 03 alama ya reli, utakuwa uko kwenye uwanja wa kufanya miamala yako. Kwa hiyo kampeni yetu tulizindua rasmi mwezi Februari tarehe 14 na tulienda nayo mwaka mzima mpaka sasa hivi. Kampeni hii imekuwa na mafanikio makubwa sana, si tu kwa benki yetu ya CRDB, lakini vile vile kwa Watanzania wote kwenye kufahamu huduma zinazopatikana benki, kwa maana ya mikopo, akaunti, savings, investment zote ambazo zinafanyika kwa kupitia huduma zetu za kidigitali za sim banking. Lakini vile vile wafanyakazi wa CRDB wamefaidika kwa kuwa wamewafikia Watanzania wengi, na ndio maana leo tuko hapa Usa River na tunashukuru ya kwamba mteja huyu ameweza kunufaika kwa kupata Toyota Vanguard. Zawadi ambazo tumezitoa mpaka mwisho wa kampeni. Tulikuwa na fedha taslimu milioni 350 ambapo kila wiki wateja 20 walikuwa wanashinda. Kwa hiyo kila wiki walikuwa wanashinda na tulikuwa tunawapatia fedha hizi, na fedha zote milioni 350 zimeshaenda kwa wateja. Lakini vile vile tulikuwa na simu za mkononi, yani simu janja smartphone 200 ambazo vile vile wateja watano walikuwa wanashinda kila wiki na tulikuwa tunawapatia simu zao hizi. Tulikuwa na laptop pia ambazo zilikuwa zinashindaniwa na wanafunzi kwa kupitia akaunti yetu maarufu ya Scholar Account, na wenyewe wamejishindia na wamefurahi sana kupata huduma ya namna hii kutoka kwenye benki yao pendwa ya CRDB. Wateja zaidi ya 500 wamejishindia fedha, wamejishindia laptop, wamejishindia na smartphone, yani simu janja. Hii ni kitu kikubwa sana na fahari kubwa sana kwa benki yetu ya CRDB kuona ya kwamba tunafikia level ya kushare kile ambacho tunakipata na Watanzania. Na hatujaishia huko kwenye simu, hatujaishia kwenye laptop, hatujaishia kwenye fedha taslimu. Tulikuwa na magari 6 na magari matano yameshatolewa. Alikuwa ni Toyota Crown, ni gari ya kisasa, gari ya kijanja ambayo anaweza akaendesha mtu wa rika lolote akaingia popote. Ni gari ambayo unaweza ukapaki kanisani, ni gari ambayo unaweza ukapaki baa, ni gari ambayo unaweza ukaalikwa hata na rais ukaingia nayo Ikulu. Ni gari ya heshima, Toyota Crown. Lakini gari yetu ya mwisho sasa ya mshindi wa jumla wa benki ni sim banking campaign ni Toyota Vanguard. Vanguard ni gari ambayo pia ina heshima yake na hadhi yake, na ninafurahi kwamba aliyeshinda pia ni mtu mwenye hadhi zake na heshima yake. Kwa hiyo imeendana vizuri sana na yeye pia. Ni gari ambayo unaweza ukaenda nayo milimani, unaweza ukaenda nayo kwenye mabonde, unaweza ukaenda nayo tambarare, lakini pia ina klasi na heshima ambayo unaweza ukaingia nayo kanisani, lakini ukaalikwa sehemu ya heshima kwenye harusi ukaenda nayo. Sio sawa sawa na pickup ambayo ni ya shambani tu afu huku haifai. Hii ni all weather. Unaweza ukaenda nayo kukagua shamba, lakini vile vile unaweza ukaenda nayo pia kanisani. Kwa heshima na taadhima kubwa, nishukuru sana sana, nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweka miundombinu ambayo inatuwezesha sisi Wafanyabiashara katika level ya taasisi, lakini katika level ya mashirika na makampuni kufanya biashara katika mazingira ambayo yanatuvutia sisi ambao tunafanya biashara. Na kwa namna hiyo basi tumeweza kuendelea kupata faida, na kusema ukweli faida hii inapatikana kwa Mtanzania mmoja mmoja, na faida hii inachechemua uchumi kwa maana ya mtu mmoja mmoja, lakini vile vile kwa maana ya taasisi yetu ya benki ya CRDB. Kama mnavyoelewa ya kwamba sisi tunapokuwa tunapata faida tunakuwa na uwezo wa kutoa mikopo zaidi kwa wafanyabiashara, na wafanyabiashara wakikuza biashara zao wanaajiri Watanzania zaidi. Kwa watu ambao wana umri zaidi, labda kuanzia miaka 50 kuendelea, watakuwa wanajua ya kwamba zamani ulikuwa ukija benki unakuja na kakitabu, na ulikuwa huwezi kupata huduma popote ya benki isipokuwa kwenye tawi la benki. Lakini miundombinu hii ambayo imewekwa na taasisi hii ya Benki Kuu ya Tanzania imewezesha tukaenda kuwa na mawakala, imewezesha tukaenda kuwa na ATM, imewezesha tukaenda kuwa na sim banking. Umeme ukikatika usiku, huna haja ya kuhangaika. Simu yako ya mkononi ambayo ina sim banking inaweza ikakununulia umeme ukawa umemaliza tatizo hilo pale pale. Sasa sim banking ina uwezo wa kufanya miamala 95% ya miamala ambayo unaifanya. Kwa kutumia simu yako ya mkononi unaweza ukalipia bili za aina zote, kwa maana ya maji unaweza ukalipia TRA, na nashukuru leo tuna manager wa TRA hapa, makusanyo yanafanyika kwenye sim banking. Lakini vile vile unaweza ukalipia ada za watoto, unaweza ukafanya miamala kwa maana ya kuhamisha pesa kutoka kwenye akaunti yako kwenda kwenye akaunti nyingine, kutoka CRDB kwenda benki zingine, kutoka CRDB kwenda kwenye mitandao ya simu kirahisi sana. Na unaweza ukalifanya hili hata ukiwa kwenye kikao, mtu anakudai, hamna haja ya kuhangaika na kuambizana maneno magumu. Unaingia kwenye sim banking, unamlipa, unamtumia na risiti ya malipo. Kwa hiyo ni kurahisishwa kwa hali ya juu ya huduma hizi za kibenki. Hatujaishia hapo. Kwa sasa hivi nadhani mnaweza mkajua ya kwamba pia tunaweza tukatoa mikopo kwa kutumia simu yako ya mkononi. Mkopo wa salary advance, mkopo wa pension advance, mkopo wa boom advance. Na sasa tumeenda mbali zaidi, wafanyakazi wa serikali wanaomba mikopo pia kidigitali mpaka milioni 200. Hii ni benki ambayo ni mahiri, ni benki ambayo ni bunifu, ni benki ambayo kila Mtanzania anatakiwa angalau awe na account ili kuhakikisha kwamba maisha yake yanarahisishwa. Lakini watu wengi watauliza, sasa kampeni imeisha, nini kinaendelea? Tuna habari njema ambazo of course tutazizungumza vizuri, lakini kwa sasa hivi kuna kitu kinaitwa Tunzo Point kwenye sim banking. Unapofanya miamala tunapata Tembo Point, ambazo hizi Tembo Point zinakusaidia kurudishiwa fedha zako unazozitumia. Na hizi Tembo Point unaweza ukaziconvert kuwa pesa na ukazitumia kwenye kufanya malipo yako ya kawaida ama kutoa fedha hii kwenye ATM na sehemu zingine katika CRDB. Kwa hiyo kwa maana ya kuwazawadia Watanzania, hii inaendelea. Fanya miamala mingi iwezekanavyo, uweze kutengeneza Tembo Points nyingi iwezekanavyo, ili siku ambayo utataka kuziredeem unaweza tu ukazigeuza zikawa pesa na ukatumia pesa hiyo. Tanzania yoyote, hata kama hana kadi ya benki, anaweza akatumia simu yake ya mkononi kutoa pesa kwenye ATM, kutoa pesa kwenye tawi, kutoa pesa kwa wakala kwa kutumia simu yake ya mkononi ambayo ina sim banking. Lakini vile vile hahitaji kusumbuka popote kwenye maana ya kutengeneza, kujiwekea pesa kwa maana ya matumizi. Unatumia, lakini sisi tunakuwekea pesa kwa kutumia hii Tembo Point. Na pia nadhani mtakuwa mnafahamu ya kwamba tuna washindi wetu wa kwenda AFCON. Na Zono manager jana alikuwa yuko Tanga kule anazawadia watu ambao wanatumia Tembo Card. Tuendelee kutumia Tembo Card, tuendelee kutumia sim banking, tuendelee kutumia wakala na ATM za CRDB. Rai yangu sasa kwa Watanzania, Tumeona jinsi gani benki yetu ya CRDB ilivyo kiongozi kwenye kuhakikisha ya kwamba tunarudisha kwa Mtanzania. Toyota Crown 5 sio mchezo. Na Vanguard mnaiona iko hapa sasa inaenda kwenye mshindi. Kwa hiyo Watanzania ambao hawana akaunti na benki ya CRDB, fungua akaunti leo.
Kampeni hiyo iliyokuwa inahamasisha wateja kutumia simu zao kujihudumia kifedha ilikuwa na zawadi mbalimbali ikiwemo simu zaidi ya 200 zimetolewa, fedha taslim zaidi ya milioni 300, laptop kwa wanafunzi na magari 6.